Leo nataka nikufundishe mambo 7, na hili jambo la saba ni la muhimu sana ya kufanya ili ujiondoe au ushinde stress. Leo nitakufundisha mambo ya msingi ambayo yatakusaidia wewe kuishi bila stress kwenye hii dunia. Okay. So naitwa Frank Bwenge na kukaribisha kama ni mgeni, subscribe hapa na itakuwa baraka sana. Naomba tuanze na pointi namba 1. Hakikisha unashughulika na maisha yako. Yes. Njia rahisi ya wewe kushinda stress ni kutokuwa mtu ambaye unafuatilia maisha ya watu wengine, kwa sababu hao watu wenyewe maisha wanaoishi kwanza ni maisha feki, na mitandao imedanganya sana watu. Kuna wakati wanatamani wawe kama wewe kabisa, kwa sababu ndio ana gari, lakini akifika nyumbani analala juu ya mawe, halali kitandani. Ndio ana nyumba na kila kitu, lakini my friend analala na nyoka usiku. Ndio natamani aishi kama yeye, lakini ni shoga mwanaume, lakini bado analala na mwanaume. Kila akilala usiku anakuja mwanaume. Nataka nikwambie, ukiweza kushughulika na maisha yako umejitoa kwenye stress. Kwa mfano, ndugu yangu, ulikuwa kwenye mahusiano umeachika au umeacha au umeachwa, then yule mtu baada ya kuwa mmeseparate, maana yake hupaswi kushughulika naye tena. Unapoanza kumfuatilia na tamaa yako ikawa kuona akikonda, kuona akididimia kiuchumi, alafu kamuona ananenepa, anaendelea kuinuka kiuchumi na tena ana mahusiano na mtu mwingine, ndivyo ambavyo stress zitaongezeka, na zimeongezeka kwa sababu umemfuatilia. Ndio maana kuna wakati watu wana block namba zao WhatsApp, hataki kumfuatilia mtu. Why? Anajiepusha na stress. Umenielewa mpaka hapo? Yes, kuna muda jikinge tu kwa njia hiyo, kwa sababu usipofanya hivyo my friend utaingia kwenye shida. Na hapa ndugu yangu, ukishaona kwamba pengine uhitaji kushughulika na watu, yani kwamba kushughulika na watu ni tatizo, rudi kwenye maandiko. Yeremia 29:11. Jiulize, Mungu anakuwazia nini wewe? Pengine unashughulika na watu kwa sababu una shida unazopitia, uchumi wako, unawaza mbona mimi biashara nafanya lakini sifanikiwi. Jiulize, Mungu anakuwazia nini? Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. So kumbe Mungu anajua kabisa kwamba of course unapitia hali ngumu, lakini yeye mawazo yake ni haya. Anakuwazia matumaini kwamba hautaishia hapo, kuna sehemu unaenda. Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukakata, kwa sababu mawazo ya Mungu si mabaya juu yako, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani, mawazo ya kukuinua wewe. Lazima ufike sehemu useme nina Mungu mkubwa zaidi ya vile ninavyofikiria anaweza kufanya. Amina. Namba 2, jikubali wewe binafsi. Unajua watu wengi ambao wanaishi kwenye stress kiukweli ni kwa sababu kuna namna umeshindwa tu kujikubali. Yes. Ukijikubali wewe mwenyewe kwamba wewe ni mtu wa aina gani, kwamba wewe ulivyo sio sawa na mtu mwingine. Kwa sababu yeye anafanya biashara ya matikiti, sio lazima ufanye wewe pia matikiti ufanikiwe. Ndio maana ukiiga unafeli. Wewe ni nani? Unajua wewe ni nani? Nataka nikwambie njia rahisi ya kujua wewe ni nani ni kuwa karibu na huyu Mungu. Ukiwa karibu na Mungu, sawa, hicho ndo chanzo cha maarifa, na hapo ndo mwanzo wa kujifahamu wewe ni nani. Na njia rahisi ni kupitia neno lake. Kwani Mungu anasema wewe ni nani? Lazima ukae urudi chini useme, kwani Mungu yeye anasema mimi ni nani? Mungu ameniahidi nini? Lazima urudi kwenye ahadi za Mungu. Yaani ukishajua Mungu anasema nini kuhusu wewe, my friend, hauwezi ukawa na stress, kwa sababu stress ni matokeo ya kutaka kuwa mtu mwingine tofauti na wewe ulivyo. Kila mtu kaumbwa akapewa kusudi. Kama kila mtu angekuwa na kusudi lile lile, my friend, hii dunia sasa hivi ingekuwa ni vita.
Kwani Mungu anasema nini? Isaya 41:10. Isaya 41:10 inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Pengine una stress kwa sababu unafika sehemu unaona huu ugonjwa hautaisha, huu ugonjwa umenimaliza mimi. Nataka nikupe hili neno leo. Mungu anasema usiogope. Shinda hiyo stress, kwa sababu stress ni kizuizi cha uponyaji. Shinda hiyo stress. Mungu anasema wewe ni nani? Pengine hali yako ya kiuchumi ni mbaya. Umekaa unawaza, unasema aisee, huu ni mwisho wangu. Sidhani kama nitapiga hatua. Umefika hatua umejikatia kabisa. My friend, rudi kwenye neno la Mungu. Biblia inasema nini? Kwenye Petro wa kwanza 2:9 inasema, bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. I'm telling you, kwenye nuru ya ajabu hakuna umaskini. Kwenye nuru ya Mungu hakuna matatizo, hakuna magonjwa, hakuna shida. Kama tumeitwa, maana yake tunapaswa kuitika. My friend, jitambue wewe ni nani? Wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. I'm telling you, hakuna mfalme maskini. Hakuna mfalme maskini. Mfalme anatawala. Ukishakuwa watu wa milki ya Mungu, maana yake wewe ni mali ya Mungu, hautayumbishwa na nini watu wanasema. Lazima ujikubali wewe binafsi. Ukishajitambua wewe ni nani, I'm telling you, hakuna mtu atakayekuja kukupangia vitu. Watu wengi wanaiga maisha ya watu kwa sababu hawajajua wao ni kina nani. Kwa sababu mimi nina biashara ya malori, haina maana na wewe unapaswa kufanya biashara hiyo. Kwa sababu mimi naongea namna fulani, na wewe unapaswa kuongea. Watu wengi wameshindwa kupiga hatua kwa sababu wameshindwa kujitambua wao, wakafanya kama walivyo wao. Udhaifu wako uko wapi na nguvu zako ziko wapi? Kwa mfano mimi niko vizuri zaidi kwenye kuandaa video, kwenye kuzungumza kuliko kuandika. Kuandika naona ni kazi ngumu sana kuliko kuzungumza. Umenielewa mpaka hapo? Sasa usilazimishe kwa sababu mwenzio yuko Instagram anaposti, anaandika sana, na wewe ukalazimisha kutoka kule kule Instagram. Pengine wewe unafundisha na unataka kuwa maarufu pengine kwenye swala lako la digital marketing, lakini wewe sio mzuri kwenye kuandika. Kwa nini usiende YouTube? Kwa sababu unajua kuongea. Do you understand? So lazima ujue, ufike sehemu ujitambue wewe ni nani. Utakuta kwenye stress, unaona haukui kwenye niche yako huko, haupigi hatua kwa sababu umeshindwa kujua kwamba wewe ni wapi unapaswa kuwa. Namba 3, kuwa makini sana na aina ya marafiki zako, my friend. I'm telling you. Oh, marafiki. Marafiki wamekuwa sababu ya watu wengi sana kuingia kwenye stress. Marafiki ambao kila siku wanakuletea ubuyu. Unamsikia Baba Juma. Imagine dada umeshaolewa, afu unaletewa story ya Juma. Siku hizi ana magari huyo jamani, si ulimwacha wa nini? Ulimwacha wa nini jamani? Au unaanza kuwaza na wewe maisha kwanza, mlo ni mara moja. Maisha ni magumu vibaya mno. Unaanza kusema nilimwacha wa nini? Stress ndo zinaanziaga hapo. Umeelewa? Aina ya marafiki. Rafiki yako kila rafiki, marafiki zako wote wanaishi maisha fulani hivi. Wanataka kuwa kama mtu fulani, wote ni waigaji igaji, my friend. Na wewe utakuwa mwigaji tu. Marafiki wanataka kila siku wao ni wazungumzaji tu, bidii hawana. Wanakutamanisha tu. Umenielewa mpaka hapo? Lakini hawafanyi chochote. Marafiki wa mbea siku zote watakuletea taarifa mbaya ambazo zitakudhuru. Ngoja nikwambie, shetani moja ya silaha yake kubwa ni taarifa. Ngoja nikwambie, taarifa ina tabia moja mbaya sana. Taarifa huwa inataka kushtua, ibadili mitazamo yako, ikuone wewe ni failure, ujione umeshindwa, alafu ukijiona umeshindwa, ujione tena hufai. Na marafiki wanaoleta taarifa za aina hiyo ni marafiki ambao siku zote watapanda stress. Ukitaka kuzuia stress kwenye maisha yako, angalia aina ya marafiki. Moja ya rafiki hatari sana kwenye maisha yako ni rafiki mbea. Yes. Rafiki mvivu. Yeye atakwambia, anazungumzia watu wengine tu. Yeye ni kuleta umbea, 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 umbea. Hiyo ni hatari sana.
Lazima uangalie, kwa sababu ukisoma Mithali 13:20, yani very simple, aina ya marafiki zako wataamua wewe ni mtu wa aina gani. Ukizungukwa na mbea utaishia kuwa mbea, na umbea ni moja ya sababu ya stress, kwa sababu mbea, ukishaona mtu ni mbea, maana yake hiyo ni namna ya kuondoa sumu. Huyo mtu ana sumu ndani yake tayari. Mithali 13:20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Ataumia kwa sababu atamletea upumbavu, na akiumia maana yake that is stress. Utaingia kwenye stress ambazo sio za lazima. Kuangalia marafiki zako, rafiki yangu, wakiwa ni wambea mbea wanakuletea mada, umemwona, umemwona, umemwona yule, yule. Ngoja nikwambie, kuna rafiki yangu mmoja kipindi fulani tuliachana muda. Alivyorudi, this guy alikuwa anazitafuta stress yeye mwenyewe kabisa. Na huyu alikuwa anafuatilia maisha ya watu. Na mimi kama ningeamua kumfuata huyu rafiki yangu, maanake ningedumbukia. Anaanza kuleta mada, unamjua Isa? Ah, mwanangu Isa ana majumba siku hizi, ana magari. Ah, ni hatari. He's very young that guy. Hajui the source of income, hajui chochote. Umenielewa? Hajui yule mtu anaishije. Ah, na by the way alikuwa tayari kwenye stress. This guy alikuwa kwenye stress. Ndio maana nikakwambia mtu ambaye anafuatilia maisha ya watu moja kwa moja huwa ni mtu anaishi kwenye stress. Anataja huyu, anamtaja huyu, anamtaja huyu, anamtaja huyu, anamtaja huyu. By the way hata mimi Mungu alikuwa ameshaninua, nilikuwa nimeshajenga nyumba na najenga nyumba nyingine. Nilikuwa najenga nyumba nyingine. Sasa nikawa nawaza this guy, huyu jamaa nikimwambia kuhusu mimi si ndo hata nanili, kwa sababu ni kwamba vijana wenzie wote walikuwa wameshapiga hatua. Yeye alienda akakaa kwa mganga mwaka mzima, akawa nusu mganga anachanja watu chale, na ile kitu imeshamharibu ufahamu wake. Kwa hiyo ni mtu anakaa hapo unaongea naye hayupo. Why? Because alianza kufuatilia maisha ya watu wengine. Na huyu rafiki wa aina hii mimi ningeamua kumfuatilia, kwa sababu the guy ambaye alikuwa anamzungumzia is far away from me, yani mimi kaniacha mbali. Umenielewa? Kwa sababu ana malori ambayo lori moja sio chini ya milioni 300. Umenielewa? Ana vitu very expensive my friend. Ukimweka kwenye matajiri unamhesabu. Umenielewa? Na sio watajiri hao wa kawaida, sio milioni za Kitanzania. You see? Sasa akawa anataka kuishi kukopi maisha. Anaona kama wenzie namna gani. Unaona huyu rafiki wa namna hii ukiwa hauko vizuri my friend, haujui hizi trick ninazokuambia, unaweza ukajiona wewe sio chochote hata kama una nyumba una gari. Umenielewa mpaka hapo? Na bahati mbaya sasa ukuta ndo huna kabisa kitu. Oh my friend, hiyo inakuwa mbaya zaidi. Inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo lazima uangalie aina ya marafiki. Maana ukitembea na mpumbavu utakuwa mpumbavu. Angalia marafiki zako. Angalia marafiki zako. Marafiki wa mbea, marafiki anakuletea ubuyu muda wote. Anafuatilia watu. Namba 4. Fahamu kitu kimoja my friend. Sio kila wakati utapata mema. Watu wengi hapa ndo wamefeli. My friend, unategemea mambo mazuri kila siku. Mabaya hutaki. Hata kama unapendwa na Mungu kiasi gani. Ayubu alipendwa na Mungu. Mungu anasema, tazama Ayubu mtu wangu mcha Mungu kuliko watu wote, anatembea kwenye ukamilifu kabisa. Ayubu huyu huyu. Unadhani Ayubu asingekuwa anajua kwamba kuna wakati lazima utapitia mabaya, si angekufa na stress? Unadhani angekufa hata na vipele vile? Asingekufa na vipele. Asingekufa na vipele my friend. Yaani stress ingemuua. Ayubu 2:10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Oh my friend, ukishajua hii kitu utajua kwamba kuna wakati nitapitia mabaya, na hayo ni mapito. Usije ukafikiria wewe utapatwa na mazuri tu. Amen. So ukishajua hili, maana yake stress haziwezi kuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu unajua haya majaribu unayopitia sasa hivi yanapita, kwa sababu hata Ayubu ambaye alipendwa sana na Mungu aliyapitia. Who are you? So lazima ujue hicho, alafu mwambie Mungu, sitakata tamaa kama Ayubu. Namba 5. Ukitaka usiwe na maarifa my friend, inabidi uwe na maarifa. Ukitaka usipigwe na stress, inabidi tuwe na maarifa. Maarifa nini? Uwe mtu ambaye umewekeza kwenye maarifa.
Unatamani kujifunza. Hiyo ndio self investment. Ukiwa mtu ambaye umewekeza kwenye maarifa, kujifunza, unataka kiafya, unataka kiroho, unataka muda mwingi unakuwa na kitu cha kufanya. Huwezi kuwa na stress. Watu wengi hawana mambo ya kufanya, ndio maana wapo kwenye stress. Fanya mazoezi, amka asubuhi, kimbia, angalia movie ambazo zitakusaidia kwenye niche yako, soma neno la Mungu, soma vitabu. Watu wengi wamekaa hapo. Nataka nikwambie, stress inafanyaga watu kuwa mateka. Stress inakuweka sehemu, inakucholea picha yake, alafu inakwambia wewe ni mtu huyu hapa. Hata kama sio huyo mtu, itahakikisha inakulazimisha. Stress inakufanya uonekane unachelewa kwenda kule unataka kwenda. Stress inafanya wewe ujione mtu ambaye ni wahovyo kuliko watu wote. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kukusaidia ni maarifa sahihi kama haya ambayo nakupa sasa hivi. Tumeelewana? Stress inakufanya kuwa mateka. Nataka nikusomee Isaya 5:13. Inasema nini? Isaya 5:13. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Utakuwa mateka wa stress. Utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Why ni mateka? Mateka ni mtu ambaye anaishi kwa kufata mtu mwingine. Ukiwa mateka utaambiwa kuoga ni saa 4. Mtu mwenye stress haishi maisha yake. Kwa sababu stress, kwani sababu yake ni nini? Stress matokeo yake ni kushindwa kujiamini, kushindwa kujitambua, kuishi maisha mengine, kushindwa kuamini wewe ni nani. Yaani ni kuishi kwa picha ya mtu mwingine anavyokuona. Kuna watu wanapata stress kwa sababu wameambiwa wewe mpumbavu tu, huna chochote, mwanamke mwenyewe mbaya. Ukijiangalia kwenye ni mzuri, ila kwa sababu umemwamini sana yule jamaa, that's why una stress. Amina, watoto wa Mungu. So watu wengi ni mateka wa stress. Hawaishi vile ambavyo Mungu anataka. Wanaamliwa na watu. Ana gari na wewe unataka gari, kwa sababu ana nyumba na wewe unataka nyumba. Ni vitu vizuri ndio, lakini je, hebu jiangalie wewe. Hivi unajua kabla hajawa na gari kuna kitu amefanya? Kwa nini unaiangalia gari uangalie alichokifanya? Unajua na maarifa gani ambayo wewe huna? Kwa nini usitafute maarifa kabla hujatafuta hivyo alivyo navyo? My friend, pengine alipata kwa waganga. Na wewe unataka kwenda kwa waganga? Ukishajua kwamba analala na joka usiku, my friend, hautatamani hata hizo mali zake. Watu wengi wameingia kwenye stress kwa sababu wamekosa maarifa ya mambo. Namba 6, jaribu sana kuangalia mazingira, kwa sababu mazingira yanaweza yakawa source ya nini? Ya stress. Yes. Yeah, kuna stress zingine sio za, kwa mfano, ngoja nikwambie. Kuna watu ambao wanaishi maeneo ambayo, kwa mfano kuna dada mmoja mimi alinitafuta, anaishi Oman. Kuna dada, yes, wengi ni wa Oman. Anaishi maisha ambayo kiukweli amani hana, na mwisho wa siku ni stress. Imagine ameajiriwa Oman, yeye ni Mkristo, anatamani kuomba. Kuna wakati yupo kwenye yale mazingira, yani uwepo kabisa anaona ni uwepo wa nguvu zingine. Umenielewa? Ile familia ni kama wanaabudu mambo yao ya miungu. Wanatoatoa sana sadaka za wanyama, chinja sana ngamia hizi. Umenielewa? Kuna wakati anaweza tu akitaka kuanza kuomba anasikia jina lake ameitwa. Akienda kuuliza mmeniita, sijakuita. Huyu anajikuta kwenye stress, kwenye maisha fulani hivi ambayo ana mawazo, vitu gani hivi vinatokea? Why? Because yale mazingira. Yale mazingira, remember, hakuna kanisa. Umenielewa mpaka hapo? Yale mazingira ni kwamba hata akitaka kurudi Tanzania, my friend, hiyo hela wanahakikisha hela hana ile hela. Yaani kwamba unataka nini? Ti unaitumia. Unataka nini? Ti unaitumia. Walikubaliana kwamba huyu dada wamhudumie kila kitu, lakini hawamhudumii, kwamba akiugua kila kitu ni yeye. Mazingira sometimes yanaweza yakakuingiza kwenye stress. Kama by now sasa anapaswa kuondoka, anaanza kuwaza anaondoka vipi. Huyu ataishi maisha kama mateka. Umenielewa? Kwa sababu yale mazingira. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kucheza na mazingira, my friend. Ukishagundua mazingira yale ni ya watu tofauti na wewe, hayaendani na wewe, ni bora usiende. Kwa sababu stress huwa inaandaa anguko. Stress ina tabia ya kuandaa anguko kwa mtu kama halitashughulikiwa. Umenielewa? Ndio maana ni vyema sana ukawa na maarifa yanayokuambia. Sasa kwa mfano, Unaweza, stress zingine ni ndogo tu. Kwa mfano, unaenda kuishi sehemu ambayo kuna milima, alafu wewe unajua kabisa kupanda milima mzito, unatakiwa kuwa unaenda kazini kila siku. My friend, hiyo asubuhi ukiamka, hiyo kazi hutaipenda. I'm telling you. Ukiamka ni stress, tunavukaje leo? Nitapandishaje ule mlima jamani? Ah, jamani, huwezi kuwa na amani rafiki yangu. Ukitaka hata kutoka, yani unapata stress tu, mawazo mengi. Kuna watu mnaishi, mfano unaishi kwenye mito, kuna mto, unawaza ule mto na uvukaje. Yaani wewe muda wote ukitoka unawaza mto, navukaje, navukaje, navukaje. Lazima uwe makini sana. Lakini namna nyingine ya kutoka kwenye stress my friend. Moja aina kubwa sana ya stress ni stress ya kwenye ndoa. Namba 7. Nitakupa bonus moja, stress ya kwenye ndoa. Kuwa makini sana kabla hujaolewa. Hii nataka nikupe onyo kabla hujaolewa. Sawa? Lakini nitakupa pia, nitasema na wewe pia ambaye tayari upo kwenye stress na upo kwenye ndoa. Sawa? My friend, jitahidi sana, jitahidi sana kabla hujaoa au kuolewa, yule mtu unamjua. Moja ya vitu ambavyo nimefundisha, kuna video nimefundisha mwanaume ambaye usimwache, hata mwanamke pia sifa ni hizo hizo. Tafadhali, ukitaka utoke kwenye stress ambayo sio za lazima, naomba muangalie imani zenu. Imani zenu. Yaani kama imani ni tofauti ndugu yangu, ukiingia kwenye ndoa hiyo ni vita nyingine. Utaingia kwenye stress ambazo sio za lazima. Utaachwa, utajaa stress. Kwani nataka nikwambie sababu ya stress ya kubwa si ni mahusiano? Yes. So wewe ambaye hujaingia nakwambia, wewe ambaye upo tayari na upo kwenye stress, nataka nikwambie the only way ya kushinda hiyo stress unayopitia, the only way, hii ndo namba 8, ni Mungu mwenyewe. Yes. Unataka kutoka kwenye stress? Unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu kabisa. Kuna vitu hautavishinda my friend bila Mungu. Kuna vitu hutavishinda kwa sababu nyuma yake anakuwepo shetani. Na shetani ni roho. Huwezi ukashindana naye kwa hekima za kibinadamu. Kama ni roho unahitaji nguvu za kiroho. Lazima urudi tu upige magoti. Lakini pia lazima ujue mwanamke ni nani, mwanaume ni nani. Mwanamke ameumbwa kwa kutumia hisia, mwanaume ni akili. Mwanaume hupaswi kuishi na mwanamke kwa kutumia akili. Yaani unataka vitu logic, logic. Yeye kuna muda mwingine tu anakuuliza ulikuwa wapi? Anataka tu umjibu. Yaani ukimjibu tu anajua mume wangu ananipenda kweli. Lakini wewe unamwambia wewe kama nani? Hivi ni vitu ambavyo mimi nimefundishwa. Ngoja nikwambie. Unajua mtu anaweza akakufundisha hivi vitu kwa sababu amesoma duniani, lakini mimi nakufundisha kwa sababu vipo kwenye neno. Umenielewa? Na kwa sababu vipo kwenye neno vitakusaidia. Mazingira yako yanaamua. Ndio. Unaishi na mtu gani? Kwa wenyewe mliooana, mnamhitaji Mungu awepo katikati. Moja ya kitu ambacho shetani anakipiga vita kuliko vitu vyote ni ndoa. Na ndo maana ndoa ndo sababu ya stress nyingi. Mahusiano ndo sababu ya stress nyingi, kwa sababu asilimia kubwa shetani anahusika. Hizo stress zingine utashauriwa, ndio, na washauri na saa, my friend. Ila stress ikishahusisha shetani, roho, my friend, hakuna hekima ya mwanadamu, hakuna hekima ya dunia hii ambayo itaweza kusolve hiyo kesi. Unahitaji kukutana na mtumishi wa Mungu kwa sababu ishakuwa roho, utolewe. Kwa kama una stress my friend, nimeombea watu wengi sana. Na stress huwa inakuja inajenga kitu kinaitwa uchungu. Nimeombea watu wengi sana ambao wana shida kama hizo. I'm telling you, kuna dada mmoja alikuwa kwenye madeni. Umenielewa? Alikuwa kwenye madeni ya ajabu sana. Na madeni hayo yaliingia kwa sababu ya aina ya marafiki. Ndio maana nimekwambia lazima uwe makini. Rafiki yeye kila siku anakuambia kuna shosti moja, kuna kikoba hako kamoja, kuna hako wanakopesha hao hela, yani wako vizuri kweli. Aliingia kwenye stress ya madeni. Wakati naongea naye nikagundua huyu dada alivyoingia kwenye kwanza alivyoingia kwenye madeni akaona sasa hapa ni kutafuta masponsa. Masponsa wote ndio wana hela, lakini hizo hela hata hajui zilienda wapi. Madeni yakawa yanaongezeka tu. Nikamwambia ukweli kwa sababu watu wengi hawataki waambiwe mambo ya Mungu. Nikamwambia tatizo lako umemwacha Mungu, na kweli Mungu alikuwa anampitisha kwenye darasa, yeye Anamuacha, yani hajui kama ni darasa. Na alikuwa anapitishwa kule kwa sababu alikuwa anampingana na Mungu. Nakwambia alikuwa na stress, anawaza mimi nakufa tu, nimesali sana, nimeomba sana, sioni matokeo. Nikamwombea siku ile, baada ya siku kama tatu akazisikia kwanza pale pale kwamba amani, baada ya Yesu kuwa amemhudumia. Baada ya siku tatu akanitafuta ananiambia, sasa hivi nadaiwa lakini nina amani. Nataka nikwambie hivi, tatizo sio tatizo mpaka umekubali liwe tatizo. I'm telling you. Hivi unadhani kwa nini tunamtaka Mungu sana? Tunamtaka Mungu kwa sababu ukiwa na Mungu una uwezo kupita popote pale. Watu wakasema huyu mtu anaelekea kufa, lakini ndani yako wewe huoni hiyo kitu. Tatizo sio tatizo mpaka umelikubali kuwa tatizo. Very simple. Hii kitu ukiweka kwenye kichwa chako itakusaidia wewe kupiga hatua. Njia rahisi ya kushinda stress, my friend. Hizo zote zimekumbatiwa kwenye hiki kitu kimoja. Ukimpata Mungu umepata vyote. Lakini nataka nikwambie usipofuata hivyo vya juu utajitafutia stress. Kuna kanuni za kiroho. Umeona Biblia inachosema? Mungu akishasema hivi usipofanya, my friend, utamlaumu tu. Hivi unadhani kwa nini kuna watu wengine wana mahusiano na Mungu lakini wapo kwenye madeni? Wameshindwa kufuata kanuni. Yaani kuna vitu havikwepeki. Usipofanya utaendelea kunena kwa lugha na una madeni na una stress. Ndio maana lazima usome neno la Mungu, rafiki yangu.